Naam, karibu mtazamaji, tuendelee kukupasha kwenye KTN leo wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Na mtazamaji, dakika chache ambazo zimepita, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameweza kuzungumza na wanahabari na kuweza kutangaza, ameendelea kutangaza matokeo na anasema wanaendelea kuhakiki fomu ambazo zinaendelea kuletwa, na vile vile kumekuwa na maswali ambayo yameulizwa na wanahabari. Swali ambalo limejitokeza sana ni kuhusiana na ni lini uchaguzi utaendeshwa katika kaunti ambazo uchaguzi uliahirishwa, zikiwa ni kaunti za Siaya, Migori, Homa Bay na Kisumu. Na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC amesema kwamba atatoa mwelekeo mwendo wa saa 2:30. Na basi mtazamaji, tutakuwa hapa hapa ili tuweze kukuletea matangazo moja kwa moja kutoka Bomas. Na vile vile Chebukati amesema kwamba ana imani na mchakato mzima wa upigaji kura. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, siko tayari kustaafu siasani. Hii ndiyo kauli ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kufuatia shinikizo za baadhi ya wanasiasa pinzani wanaomtaka ajiondoe. Raila ameyasema haya huku akishutumu uongozi wa chama cha Jubilee kwa kile anasema ni kujitia hamnazo kuhusiana na uongozi ama kujitia hamnazo kuhusiana na tuhuma za polisi kutumia nguvu kupita kiasi kwa wafuasi wa NASA. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Muungano wa NASA hii leo ukiongozwa na Raila Odinga ulizuru mtaa wa Kawangware, mtaa ambao siku chache zilizopita ulishuhudia uhasama wa siasa kati ya makundi ya pande mbili tofauti pamoja na polisi, ghasia zilizosababisha maafa na hasara kubwa. Raila akishtumu serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kuwadhuru wanaoaminika kuwa wafuasi wa upinzani NASA, wananasa wakihudhuria misa katika kanisa la PAG Katina.
We want to condemn the militarization of politics in our country. We are continuing to see increasingly members in military uniform, police officers in combat gear, combing our towns, our villages, shooting aimlessly at our people. This shows to what levels the regime has descended.
Na wale watu ambao walileta Mungiki hapa lazima wakamatwe na wapelekwe korokoroni.
Na baada ya ibada wakaandaa mkutano wa siasa, Raila Odinga akifutilia mbali tetesi za wanajubilii wanaomtaka jiuzulu kwenye ulingo wa siasa.
Wale kila siku wanasema, oh, Raila astaafu aende nyumbani, Raila ni mzee. Yule ambaye anasema Raila ni mzee, mzee, mimi ni rika ya baba yake au mama yake. Mimi nitastaafu nikipenda kustaafu. Wakati mimi nimaliza kazi yangu, mimi nitaenda bila kuambiwa na Uhuru au Uhuru. Sawa sawa.
Wadau wa NASA wakitilia doa uchaguzi uliokamilika, wakisema Jumatatu watatoa mwongozo wa hatua watakayoichukua itakayobadili mustakabali wa siasa humu nchini.
Wakenya wengi walitikia wito wetu wa NASA wakakaa nyumbani. Uhuru sasa anashindana na idadi ya wale watu ambao walijitokeza kupiga kura. Aibu kubwa.
Wananasa wamedokeza kuwa hawautambui uchaguzi uliokamilika, wakisema watashinikiza uchaguzi mpya ndani ya siku 90. Lakini kabla ya hapo wanadai watasambaratisha uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta iwapo wataapishwa kutokana na matokeo ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 26.
Sasa tialala.